Karibu tusome Biblia. Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2026, tutasoma Mwanzo 29 mpaka 31. Kisha Yakobo akashika njia yake, akafika nchi ya wana wa mashariki. Naye akaangalia, na tazama, kiko kisima kondeni, na makundi matatu ya kondoo yamelala karibu nacho. Mwanaume akipenda huwa amependa. Yakobo alitumika miaka 7 ili aweze kumpata Raheli, lakini Labani akafanya figisu figisu kwamba uweze kumchukua mdogo wakati huyu mkubwa hajaolewa, akampa Lea. Akamuuzia mbuzi kwenye gunia, akamwambia utumike tena miaka 7 mingine. Kwa sababu alimpenda Raheli, akatumika tena miaka 7 mingine. Yaani mwanaume akikupenda anakugharamia, yaani anakuhangaikia. Ndivyo ambavyo ipo kwa Mungu. Mungu anatupenda sana, na ndio maana Mungu alimtoa mwanaye wa pekee ili afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo na sisi, kwa mfano tu huu halisi, kama unasema unampenda Mungu, inabidi ujitoe kwa ajili yake. Jitoe kwa ajili ya Mungu. Toa muda wako kwa ajili ya Mungu. Uwe na muda unasoma neno, uwe na muda wa maombi. Usiseme tu unampenda Mungu alafu uoneshe kwa vitendo. Tujifunze kwa Yakobo. Alisema anampenda Raheli, akaonesha vitendo. Katumika karibu miaka 14. Mara ya kwanza alitumika miaka 7, akauziwa mbuzi kwenye gunia. Akatumika tena miaka 7, lazima ampate. Kwa hiyo maombi ya siku ya leo, mwambie Mungu, naomba nisaidie nijitoe kwa ajili yako. Nisiishie tu kusema Mungu nakupenda, lakini nionyeshe kwa vitendo kwamba Mungu nakupenda. Nikutakie siku njema. Asante sana.
Naibariki Ijumaa yangu. Mimi nimebarikiwa na Bwana, sitakufa kabla ya wakati. Amen.